Na huu ndo ujinga unaoita upendo.
Hapana, sio kama mnavyofikiria. Nilikuwa najaribu kutoa uchafu ulioingia katika jicho lake.
Chapa, kwani siuambie ukweli?
Ukweli gani unataka niwaambie?
Oh. Waambie ukweli kwamba mimi na wewe tuna mahusiano.
Mahusiano?
Mm.
Mahusiano gani unamaanisha?
Rudi hapa. Unaenda wapi? Ni mchezo gani unajaribu kucheza?
Unaitwa Selenge.
Una maana gani?
Hauna madhara kwako.
Hauna madhara? Ina maana hauoni maumivu ninayopitia eh?
Sina nia mbaya na wewe Sonia. Nampenda sana Munira. Lengo langu kuharibu ndoa ya Munira na Chapa.
Muda umeenda sana, inabidi tuondoke.
Mwakata mama.
Umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Mama, samahani, nilikuwa naomba uweze kunisikiliza vizuri. Najua kuna namna imetokea na hamjanielewa tu vizuri, lakini hakuna kibaya chochote ambacho nimekifanya.
Uongea na mimi nini wewe? Wewe kijana mbaya sana wewe. Uje umeshatia doa katika familia yangu mimi. Unataka nikusikilize nini wewe?
Mama, mimi nampenda sana Munira na siwezi kufanya chochote kibaya ambacho najua kitakuwa ni cha kumtengenezea madhara katika namna yoyote ile, siwezi. Naomba tu nielewe mamangu.
Ondoka, sitaki kuona hapa. Wala sitaki kuongea na ondoka, sitaki kuona.
Munira, sipendi kumwona mwanamke ninayempenda analia mbele ya macho yangu.
Najaribu kukubali ukweli lakini moyo bado unakataa.
Moyo ni hazina, Munira. Naomba unikabidhi, nitauhifadhi katika hekalu la mapenzi na hutokuja kujuta katika maisha yako.
Mwanangu, mbona ule?
Kiukweli jambo lilotokea linaniumiza. Yaani isababisha nkose hamu yukuja nasimenya ndolokila nte.
Mwanangu, mapenzi ni kama bahari. Kuna wakati mawimbi yanakuwa makali, kuna wakati mawimbi yanatulia.
Ni kweli mama, kinachoniumiza zaidi tuliwaika mpaka majirani. Yaani sijui nitaweka wapi sura yangu.
Kuna wakati wa Mungu na kuna wakati mambo yatakaa vizuri tu, na yote hayo utayasahau.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Banka, ujio wangu mimi si wa shari kwako. Nimekuja kukupa taarifa kuwa natarajia kuhama hapa kijijini muda si mrefu. Kwa hiyo nilitamani ujue hilo.
Unasema?
Natarajia kuondoka hapa kijijini kwa sababu siwezi kumwona mwanamke ninayempenda akiwa na mwanaume mwingine.
Safi sana Chapa. Kama umeamua kuchukua maamuzi hayo, kwa nini usiondoke hata sasa hivi? Nenda.
Banka, ninajua nia yako na ndio maana nimekuja kukuaga.
ili uweze kuwa na amani na penzi lako. Kuwa na amani. Karibuni sana Salma Pesa Pesa. Hapa tunadili na kuuza nguo za kike, za kiume, mawigi, mikoba pamoja na sendo. Kwa hiyo unaipenda sana kudili na new fashion, hili ni eneo lako ambalo ni sahihi zaidi, maana hapa utakutana na fashion zote mpya, toleo jipya lolote lile ambalo unalijua katika nguo za kike na za kiume. Hapa ni eneo lako sahihi sana. Tunapatikana Chanika Kinyamwezi sokoni. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685 70 78 44. Karibuni sana.
Umefuata nini hapa?
Sijaja kwa ubaya.
Ondoka malaya mkubwa wewe. Yaani umekosa wanaume wote hapa mtaani, umeamua mpaka kutembea na bwana wangu. Si shemeji yako yule. Ina maana ulikuwa hujui kama tunakaribia kuoana? Au shida yako haribu ndoa yangu? Mwanamke mbaya wewe. Kwanza toka, sitaki kukuona hapa.
Naomba nisikilize kidogo tu. Ni muhimu sana. Chapa, mbona siku hizi umekuwa ukinikwepa sana? Nini shida?
Nikitazama katika macho yako naelewa nini unamaanisha, na ndio maana nimetamani sana nikae mbali na wewe, kwa sababu sitamani kukipa hiko kitu nafasi.
Chapa, lakini mimi nakupenda.
Hilo nalijua, lakini tayari moyo wangu uko na mtu mwingine. Kuna mwanamke ambaye nampenda sana, na sidhani kama nitakuwa tayari kumuumiza kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana nimekuwa nikijiepusha na wewe, ila haimaanishi sikupendi. Hapa nakupenda kama rafiki yangu. Natamani tuwe na ukaribu wa kawaida kama huu ambao tuko nao, lakini sitamani zidi hapa.
Sawa, lakini wewe ni mwanaume. Una nafasi ya kupenda wanawake hata wawili au zaidi. Kwani mimi nina kasoro gani mpaka usinipe nafasi?
Mi nadhani tumekaa sana. Kuna mahali nataka niende mara moja. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Nimekuelewa vizuri binti yangu, na wewe uko sehemu sahihi sana. Swala lako ni dogo sana. Shika dawa hii, ishike vizuri. Dawa hiyo shariti lake ni dogo sana. Kwenye swala lako, utakavyokutana na huyo bwana wako, hiyo dawa utaiweka chini ya ulimi. Hakikisha shariti lake ni dogo kama nilivyokuelekeza. Ukiiweka chini ya ulimi, usiongee na mtu yeyote zaidi ya huyo bwana wako mpaka pale utakapomaliza. Na chochote utakachomwambia lazima atakitii kwa nguvu ya hiyo dawa. Katika kilinge hiki hajawahi kurudisha mtu lawama, Nenda binti yangu kwa amani, swala lako limekwisha.
Sawa, nashukuru mganga. Sifa zako zimeenea kijiji kizima, na ndiyo maana nimekuja hapa. Nina uhakika na unachokifanya, na imani dawa itafanya kazi kama ulivyonituma.
Mwaweja, mwaweja, mwaweja. Mwaweja, mwaweja, mwaweja.
Naomba unisamehe rafiki yangu, siku ile Chapa haikuwa akili yake ya kawaida, na nilichogundua Chapa anakupenda sana,
Sasa kwa nini umefanya yote hayo?
na ndio maana niko hapa. Niko hapa kwa ajili ya kutubu dhambi zangu. Siko radhi kubeba dhambi ya kuwatenganisha wawili mliopendana kwa dhati. Alafu isitoshe, kuna maneno yameniumiza sana, ndio yalonifanya mimi kufika hapa. Nimemsikia Chapa akiongea kwa masikio yangu, anasema kwamba ataondoka hapa kijijini, ila ninaamini msamaha wako kwake unaweza kubadilisha kila kitu. Munira, hujachelewa rafiki yangu, hujachelewa.
Chapa! Nimejua ukweli wote. Naomba usiondoke Chapa. Nakupenda sana mpenzi wangu.